Ibada ya kuaga mwili wa mwanafunzi anayesadikiwa kuuawa na mwanafunzi mwenzake imefanyika katika Chuo Kikuu cha Iringa. Kamanda Bwire amesema kuwa kwa sasa jeshi la polisi linamshikilia Prudence Patrick mwenye umri wa miaka 21, mwanafunzi wa chuo kikuu hicho anayedaiwa kuhusika na mauaji hayo, ambayo alikamatwa katika kituo kikuu cha mabasi cha Iringa akijaribu kutoroka kuelekea nyumbani kwao Bukoba mkoani Kagera.
Kwa mujibu wa taarifa za awali tulizonazo ni kwamba inaonekana huyu binti huyu Petronia alikuwa na rafiki mwingine ambaye yuko Dodoma, anajulikana kwa jina la Jay. Lakini at the same time ana rafiki mwingine ambaye ni Prudence ambaye ni wako naye chuoni hapa. Sasa ndio hatujajua hasa nini kilichopelekea mpaka mauaji yametokea. Kwa hiyo huyu mwanafunzi Prudence amepanga huko Semtema, kwa hiyo alimuita nyumbani kwake, wakawa nyumbani kwake pale. Kwa hiyo ndipo alipofanya kitendo cha kumnyonga.
Wanafunzi wenzake katika chuo kikuu cha Iringa wanakiri kuwa Prudence alikuwa na tabia ya kumpiga mpenzi wake hata mbele za watu.
Mara nyingi sana Prudence ambaye ndo huyu aliyekuwa mpenzi wake wa kiume alikuwa anamfanyia mambo mengi sana ya ajabu, kama kumpiga hata mbele za watu anaweza akampiga, na pia kuna siku pia alimpiga mbele hata ya mwalimu, lakini hatua zilichukuliwa, lakini inaonekana kama ni mkaidi. Bado aliendelea kumfanyia vurugu nyingi, akitoka darasani anamvizia, anampiga. Tulipata habari kama hizo na mengine tunajionea. Kwa hiyo ni kitu ambacho alianza nacho taratibu, ikafika hatua mpaka yakatokea haya.
Ilikuwa kama akichelewa mmoja na mwingine anachelewa darasani, basi niliwaita ofisini siku moja tu nikazungumza nao na wakasema hawana mahusiano tena wala hawakuwa na mahusiano. Kwa hiyo kwa upande wangu tasema kwamba hawakuwa na mahusiano mpaka wakati huo mwisho mwisho, kwa sababu nilizungumza nao na walikiri kusema hivyo.
Kamanda Bwire amesema mara baada ya kufanya mauaji hayo, Prudence anadaiwa kutuma ujumbe mfupi wa simu kwa mama wa marehemu na kumtaarifu kuhusu tukio hilo.
Tunaye na ndicho kilichopelekea kujua zile simu zilikuwa na chati. Kwanza alikuwa na chati na rafiki ya marehemu, lakini vile vile alitoa taarifa kwa mzazi wake kwamba Petronia ni naye hapa nyumbani kwangu, lakini amefariki. Na hiyo ndio sisi taarifa kutoka kwa mzazi akuja kuleta polisi, ndio imetusaidia kuweza kujua hayo mauaji.